Naitwa Ndongole M Mwatebela, mwenyekiti wa mtaa wa Viwandani, kata ya Mwakibete. Umenigusa kwenye sehemu ya ukatili wa watoto.
Ndio.
Kwenye eneo langu nilishafanikisha kumpata bwana mmoja, nilimkamata. Anawalawiti watoto, tunasema anawafanyia ukatili watoto karibu 8.
Mm.
Mmoja mpaka alifika mahali anamkojolea mpaka mdomoni. Nilipopata taarifa ilikuwa tarehe 1 mwezi wa 12, lakini kufikia tarehe 13 mwezi wa 12 nilifanikiwa kumkamata na yuko ndani sasa hivi.
Mm. Mm. Sawa.
Nafikiri
Alikuwa kwenye shule gani?
watoto ni kwenye shule, watoto kwenye shule ya msingi Uhuru.
Wa mtaani tu. Mchungaji. Yeye anafanya shughuli gani huyo mtu?
Yeye alikuwa anajiita kama mchungaji.
Mm.
Sasa kule tulivyoangalia mle ndani mwake ilionekana ana vitu vya kuwadanganyishia watoto kama duka vile. Ukichukua ukipata biskuti, pipi, soda, yani kila aina ya kitu ambayo anavyo mle ndani. Kwa hiyo tulifanikiwa kumkamata.
Kwa hiyo amekamatwa.
Kwa hiyo unalolizungumzia limetugusa na tunaomba tushirikiane. Asante sana.
Lawiti watoto zaidi ya 8. Yaani huyo ni kufunga dhamana kwanza. Kama yuko nje, nadhani yuko ndani bado.
Sijafuatilia sana, alikuwa bado yuko ndani
Alikuwa bado yuko ndani.
Asitoke mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha upelelezi, kila kitu kimekaa sawa.
maana.
Siku ya Jumatatu nilifika pale, nilifuatilia, wakasema bado yuko ndani.
Mm.
Sasa kwa hizi siku ngapi sijafika.
Yaani sasa watu wasitumie ujanja kumtoa ndani. Tufuatilie kesi ifike mahakamani. Watu kama hawa wanaofanya ukatili wa kijinsia hatutakiwi kuwavumilia. Tunazo shule kadhaa na baadhi ya maeneo tunaendelea kuzifuatilia, na mtaani pia watu wa namna hiyo wapo wengi. Kwa hiyo tunaendelea kufanya kazi. Naamini kwa hatua hii tulianza kuichukua, basi watu watapata uelewa mkubwa kwamba hili swala halitakiwi kwenye jamii zetu. Asante.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia wanafunzi wote waliomaliza kidato cha 4 mwaka huu kuwa ofa maalumu ya kozi fupi za kompyuta itaanza kutolewa kuanzia tarehe 13 Disemba 2022 kwa awamu ya kwanza na tarehe 17 Januari 2023 kwa awamu ya pili. Kozi zitakazotolewa ni computer application, computer maintenance and repair, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Pia anapenda kuwafahamisha kuwa mhula mpya wa vocational course utaanza Januari 2023 katika kozi za ICT, business, front office pamoja na hoteli management. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa kabisa. Kwa maelezo zaidi unaweza kupiga simu nambari 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.